Faya ibadallah, ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Wa'lamu anna min a'zami an-ni'ami allati imtanna Allahu biha ala hadhihi al-umma an hafidha laha sunnata nabiyha sallallahu alayhi wasallam. Tambueni ndugu zangu katika imani ya kuwa miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameuneemesha umma huu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tahdi alhaira idha dhalla, kiasi ambacho anafuata njia ya sawa yule mwenye kubabaika pale atakapopotea. Watubasiru alghafila idha ghafala, na anaona yule aliyeghafilika pale atakapoghafilika, anaiona njia ya sawa. Watuthabitu almu'min, na sunna ambayo inamthibitisha muumini idha takalabat alayhi alfitan, pale ambapo zitamzongazonga yeye fitna mbalimbali. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, innana naishu, hakika sisi tunaishi zamanan kathurati fihi alahwa, tunaishi katika zama ambazo zimekithiri ndani ya zama hizo ahwa, matamanio ya watu. Wataaddadat fihi da'awat, na madai yamekuwa mengi. Huyu anadai kuwa yeye ni salafi, huyu anadai kuwa yeye ni mtu wa sunna, huyu anadai kuwa yeye ni hivi. Taaddadati ad-da'awat, madai yamekuwa ni mengi mno. Watazahamati al-ara, na rai zimesongamana, rai zimekuwa nyingi, kila mmoja na rai yake. Fala ismata ba'da kitabillah, hivyo basi utaona hakuna jambo ambalo utaweza kushikamana nalo wewe na likakuokoa baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, illa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kwa kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala sabila ila najati illa bitamassuki bisunnatihi sallallahu alayhi wasallam, na wala hakuna njia itakayopelekea wewe katika kuokoka isipokuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tariqa ila al-izzi war-rif'a illa bisayri ala manhajihi, na wala hakuna njia ambayo itakunyanyua wewe, hakuna njia ambayo itakupa wewe nguvu isipokuwa kupita katika manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min huna ayuha almuslimuna ibadallah, na kuanzia hapo sasa, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, hadithuna alyawm an mawdhu'in adhim, mazungumzo yetu hapa leo hii yatahusiana na mada ambayo ni adhim, wa aslin min usuli dini, na msingi miongoni mwa misingi ya dini, ala wa huwa atamassuku bisunnati fi zamani alfitani walmughayyirat, nayo ni kushikamana na sunna katika zama ambazo itajaa fitna na mambo yatabadilika, yatatolewa katika uhalisia wake aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.